Siku ya jana ambayo ni tarehe 14 Februari ulipostiwa au na wewe ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa wanapiga dua ile nini ili mvua ianze kunyesha asubuhi mpaka jioni. Just imagine upo kwenye mahusiano nini na mtoto wa kike alafu unashindwa kumposti au bimdada anashindwa kukuposti. Hii bwana, tunasemaga hiyo hapo, wataalam kuna staili yao fulani ambayo wanapenda kuitumia. Mau Guga kitu kama hichi hapa nadhani amekipata vizuri sana. Kiutaalamu utakuja udrop comment hapo down bro, ili wana wapate kuielewa hiyo inaitwaje. Nataka nitumie nafasi hii hapa kuongelea kapo 10 ambazo siku ya jana Februari 14 hii bwana zilituwakilisha na kutuheshimisha vilivyo. Ukumbini palikuwa hapatoshi, ukumbini kulikuwa na mambo mengi sana. Katabaa, shikamo yako inakufuata popote ulipo. Ijapokuwa kuna wana ambao waliwalia pesa yao, na maanisha kuwa waligharamia sana, alafu ilivyofika asubuhi mambo yalikuwa yapo tofauti kabisa. Kijana ameshalala, kosa pesa umwe. Bwana, pasina kuvuta sana muda, okay. Jana kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea pale ukumbini, lakini macho yalikuwa yapo makini kwa kuteua zile kapu ambazo zimeendana, zimeua vibe kinomanoma, au sio bwana? Kapu ya kwanza hapa ni ya kwake P-Boy Striker pamoja na Rizlove. Alafu kapu ya pili ni ya kwake Follow pamoja na Ami Queen. Kapu ya tatu ni ya kwake Nyago na mke wake wa kwanza ambaye ni Kimodo, na kapu ya nne ni ya Nyago pia pamoja na mke wake wa pili ambaye ni Shani Bebe Star. Kapo ya tano ni ya kwake Rizikani pamoja na Edwin. Alafu kapo ya sita ni ya kwake Shobi Yopa pamoja na hashtag Nene. Hiyo haiwezi katajwa maana kidogo ni mgeni kwenye kamera zetu, so nimechelewa kidogo kuyajua majina yake. Kapo ya saba ni ya kwake Imura pamoja na wife wake Material. Kapo ya nane ni ya kwake Rich Kelo pamoja na Huba. Alafu kapo ya tisa ambayo ni funga mlango kabisa ni ya kwake Director Sebastian, au sio bwana? Endapo kuna kapo ambayo ulipendelea iwepo kwenye listi na haujaiona bado, unaweza ka drop comment yako hapo down ili msimu unaofuata tupate kurekebisha listi zetu. Na endapo kuna kapo ambayo umeiona ipo kwenye hii listi pengine haikustahili kabisa kuwepo kwenye listi hii, unaweza uka drop comment yako hapo down. Comment zisiwe za unafiki, comment ziwe za kiulimwengu zaidi, au sio bwana? Unyama unyama, ukifanyiziwa unyama rudisha wema. Tunawapenda sana na tunawatakia siku njema kwa wale ambao mpo mchana na usiku mwema kwa wale ambao mpo usiku. Ni Mwanamboka underscore 255 kwenye mic. 2023 nimejipa jina jipya kabisa ambalo ni Drama Boy. Tunawapenda sana. Bye bye.